Oh, leo tunaenda kuianza movie yetu mpya, tunaenda kupatana na bidada ambaye alikuwa anarudi zake nyumbani, anaenda kwa jina la Banke. Banke alikuwa anarudi zake nyumbani, anapatana na mpenzi wake ambaye alikuwa amefariki dunia. Anajaribu kumwamsha, anamwambia mpenzi wangu, please naomba usifariki, bado ni mapema, bado hatujazaa watoto, but ilikuwa too late kwa alifika na ameshafariki. So tunaenda kupatana na huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Easy. Easy alikuwa hapa anapatana na huyu jamaa anamwambia, wewe unakuja kunizibia njia, wewe ni nani ambaye unakuja kujifanya wewe ni mdogo sana, unakuja kunizibia njia, unajifanya muuni, hadi mimi ni muuni au nishtui na kitu. So acha ende kuangalia nani alitoka kwa gari, akashangaa akamwambia, oh, Malek, Malek ni wewe? Anamwambia ya, ni mimi Easy. Yeye anamwambia, oh Malek, time tulikuwanga shule ulikuwanga uwezangi kitu, ikifika ni vitu za shule, sijui mbona sasa umejipata hivyo. Malek akamwambia usijali, wacha mimi nitakupea njia venye utafanyikiwa pia. Easy akamwambia nitashukuru sana. Malek akamwambia haya, chukua namba yangu, chukua kadi yangu ni hii, utanipigia, tutaongea, nitakuconnect pia na utakuwa na pesa kama mimi. Easy akamwambia usijali mkubwa Malek, nitakupigia. So leo ni siku nyingine tunapatana huku na mama mjengo ambaye ni mamake na Malek. Malek hawezangi kuishi na wafanyakazi. Kila mfanyakazi huwa anamtimua na wiki moja tu, hawezangi kukaa na wafanyakazi kwa nyumba. So leo alikuwa anajaribu kuambia mfanyakazi, mimi sitaki kukaa na wewe, ni mfanyakazi mjinga sana, hujui kitu unafanya, hujui kupika, hujui kufanya kitu. Mara hii masaa ambayo anamfukuza, mara hapo hapo dada yetu Banke pia alikuwa anaingia kwa hii nyumba, alikuwa ameajiriwa kama mfanyakazi mpya. Alikuwa anajaribu kumwambia mama, mimi ndo mfanyakazi nimetumwa, mimi ndo nakuja kuanza kufanya kazi kwa hii nyumba. Akamwambia oh, sio ndo mfanyakazi, karibu ingia ndani. So time aliingia ndani, mama Malek akamwambia haya, enda uingie kwa chumba yako na uanze kufanya kazi direct, kwa mimi sitakangi mtu ambaye hayuko chap. So leo ni siku nyingine hizi alikuwa amepatana bado na Malek. Malek anajaribu kumwambia usijali, mimi nitakuconnect, hii ndio nyumba yangu naishi, nitakuconnect na kazi. So but hiyo kazi nakupea ni kazi ambayo inataka mtu ako na moyo, ni kazi ambayo inataka mtu anajielewa, cause ni kazi ambayo utakosana na wanapolisi, utakosana na wazazi, utakosana na mapasta, so inataka moyo. Hizi akamwambia Malek, wewe usijali, ni connect na hiyo kazi cause mimi nahitaji hiyo kazi sana, niko sawa. Malek akamwambia usijali. So leo ni siku nyingine Malek alikuwa amejaribu kutembelea mamake huku kwa mjengo, akapatana na bidada mfanyakazi. So mamake akaanza kuteta tena, anamwambia mfanyakazi sijui ulimtoa wapi, mfanyakazi ambaye hajielewi, hajui kitu anafanya. Bidada akamwambia mimi usijali, but nataka ukunywe dawa cause mimi huwa nakupea tu dawa kwa wakati, but yeye huwa anakataa kutumia dawa. Malek akamwambia haya sawa, usijali mama, nitaongea na yeye. So movie yetu inatupeleka hadi time nyingine. Bidada alikuwa anajaribu kuomba msamaha, anaambia Malek, niombe msamaha kwa mama asinitimue kwa hizi kazi ndo nategemea kupata riziki. Malek akamwambia haya sawa, usijali, nitajaribu kuongea na yeye. So leo ni siku nyingine ndo alikuwa ameleta rasmi hizi kwa basement zake. So leo ndo alikuwa anakuja kutambulisha rasmi hizi. Hizi anamwambia oh, hii ndo biz ambayo nafanya. Malek anamwambia ya, hii ndo biz. So hapa ndo mahali huwa tunafanyia kazi. So utakuwa mtu wa kufanya delivery na nataka ufanye kazi yangu kwa ufasaha. So leo alikuwa amefanya kikao, anajaribu kuambia wafanyakazi wake, mimi ukitimua, ukizingua na kuua kwa mikono yangu mwenyewe. So leo ni siku nyingine alikuwa amejaribu kuletea mama chakula, but mama anamwambia mimi sitaki chakula na sitaki kukunywa dawa. So ikabidi apigie Malek, Malek akakuja kupea mamake dawa mwenyewe. So hii ni masaa ingine alikuwa amejaribu kuongea na bidada Banke, anajaribu kuambia Banke, mi nipe namba yako, utakuwa najaribu kuwasiliana. Akamwambia sawa. So leo ni siku nyingine alikuja kupea Easy zawadi ya gari after kufanya naye kazi. Easy anafanya kazi kwa ufasaha, akampea gari. So leo ni siku nyingine dada yetu Banke alikuwa anaenda sokoni, akapatana na Malek. Malek akamwambia hebu kalia gari nikupeleke hadi nyumbani. Banke akasema ni sawa, akapandia gari akapelekwa hadi nyumbani. So leo ni siku nyingine Malek alikuwa hapa ametulia, akapigiwa simu akaambiwa mzigo wetu umechukuliwa na tujui nani amechukua. Akakuja kuongea na wafanyakazi wake, anawauliza kwani ni nani ambaye ametuset, cause mipango yote tulikuwa tumeisuka venye huwa tunasuka, sijui system mbona tumeshikwa, mzigo wetu imekamatwa na hatujui ni nani ambaye anatuuza kwa wanapolisi. Ikabidi kaambia hizi, so kuanzia leo utakuja, tutaanza kuishi na wewe nyumbani, huko nyumbani kwa mama, cause huku naona si mahali safe tena, so kuja tuanze kuishi huko. So Alikuwa ameleta Hizi huku nyumbani, anajaribu kuambia Banke, huyu ni rafiki yangu, tutaanza kukaa na yeye hapa. Banke akasema haya sawa. So leo hii ni time nyingine alikuja kuonesha Hizi kwa mamake, anamwambia mama, huyu ni Hizi na tutaanza kukaa na yeye hapa, ni rafiki yangu, hiyo basement yetu huko ilishikwa, so imebidi tuanze kukaa na yeye hapa. Akamwambia sawa. So leo ni time nyingine alikuwa ameleta chakula, but ni kama kuna kitu inaendelea katikati ya Hizi na Banke cause ni watu wako karibu, wao wanaongea sana. So kitu tusichojua, kumbe Hizi na Banke walitumwa hapa ni wachunguzi maalum ambao wametumwa kuja kumchunguza Malik. So Malik ako hapa but anachunguzwa na ajui. So hii ni time nyingine mama alikuwa bado anazozana na Banke, anamwambia mimi sikutaki kwa hii nyumba, nataka uishie. Banke anamwambia mama, I'm sorry, mi nafanya tu kazi yangu venye niliagizwa, but kwa hii nyumba siwezi toka. So hapo hapo time walikuwa wanazozana, Malik akakuja akauliza kwani kuna shida gani? Mama akamwambia mimi ni mfanyakazi ambaye uliniletea, simtaki kwa hii nyumba, nataka atoke. So after mom kutoka hapa, Banke alikuwa anamshukuru Malik, anamwambia asante sana kwa kunitetea kwa mom, cause bila wewe leo ningekuwa nafutwa. Akamwambia haya ni sawa, usijali. So ukaribu wa Malik na Banke ukaanza kuwa karibu sana, wakaanza kuwa wanajikuta wanapitisha time pamoja, wanapiga story. So leo ni siku nyingine Malik alikuwa anaambia Hizi, leo natoka naenda kufuatilia biashara. Akamwambia sawa mdozi, toka but ukuwe makini juu huwezi jua kitu gani imekuchunga huku nje. So leo ni time nyingine walikuwa wanaongea Banke na Aizi wanajaribu kusuka mipango yao vizuri. So leo movie inatupeleka hadi kwa gari, Malik walikuwa wanapiga story na Hizi na Banke wanajaribu kupiga story. So leo ni siku nyingine Aizi walikuwa wanaongea na Banke wanajaribu kuzozana cause Aizi anaanza kudai wewe tulikuja hapa kwa mission maalum but umeanza kukua karibu sana na Malik hadi ni kama mmeshaanzisha mahusiano. But time Malik alikuja wakajifanya kama hakuna kitu walikuwa wanaongea, so wakaendelea kupiga story na Malik. So Malik na Banke wakaingia rasmi kwenye mahusiano, wakaanza kudate rasmi. So hadi Banke akapea Malik mzigo na ikakuwa kawaida, Banke akaanza kuwa anagongwa na Malik. So leo ni siku nyingine after Malik kuenda, Banke akaanza kujaribu kupitia lapi, akatoa information zenye alikuwa anataka. So leo ni siku nyingine alikuwa kwa gari, akapatana na laptop ya Malik akachukua akaficha hapo kwa nguo. So Malik akakuja kushtukia kitu, anajua ni mpenzi wake, wako sawa, akajaribu kumhug, naongea, anamwambia mpenzi wangu, nilikuwa nimekumiss, unajua mi huwa nakupenda sana. So leo ni siku nyingine Aizi alikuwa wanapiga pastori na Banke, anamwambia tumeshasuka mpango wote cause leo Malik ameandaa party maalum kwa ajili ya wafanyakazi wake, mafanikio yao. Hapo hapo polisi wakatimba wakamshika wakamweka chini ya ulinzi. So hapo hapo ndo Aizi akakuja akamwambia sisi ni wanapolisi maalum ambao tulikuwa tumetumwa kuja kukuchunguza na sasa hivi tumeshapata information zote zenye tulikuwa tunataka, so tumekuweka chini ya ulinzi. Wakashika na watu wake wote. So leo ni siku nyingine walikuwa wanapiga zao hapa story. Malik ameshashikwa, Banke alikuwa amekuja kumwangalia na kumwambia wewe ndio ulimuuanga mpenzi wangu, ndio maana nimefanya hii mpango yote ili nikuweke ndani. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, but wewe ndiye ulimuua. Hapo hapo nikapata hasira sana, nikasema nitajiunga na kikosi cha polisi ili nikuweke ndani. So leo ni siku nyingine, but Banke pia hiyo kitu inamuuma, akijaribu kukumbuka venye walikuwa wanaishi na Malik anasikia uchungu sana, but hakuna jinsi. Na kitu ingine mbaya ni venye sahii ako na ball ya Malik. So kufika hadi hapa tutakuwa tuna la ziada. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe, tutakuwa umetisha sana. So tupatane siku nyingine, na asante kwa support yenu nyinyi wote. Chao.